Mambo mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika donut za KIITALIANO zinazoitwa zeppole. Ni donut rahisi sana kupika, huhitaji hamira wala huhitaji baking powder. Unapika moja kwa moja na huhitaji kusubiri, na ni tamu sana sana sana. Lakini mambo yasiwe mengi, twende moja kwa moja kwenye hii video, wewe mwenyewe pia ujionee ni kitu gani nazungumzia, na natumaini utahamia huku moja kwa moja na utakuwa mpenzi wa milele wa hizi donuts. Basi utahitaji sufuria yako kwenye moto na utaongeza maji nusu kikombe. Kisha utaongeza maziwa nusu kikombe pia. Hakikisha moto wako ni moto wa kawaida, yani moto wa kati, na utaruhusu maziwa yako na maji yaendelee kuchemka huku ukiongeza vijiko 8 vya siagi ama margarine. Na utaiacha siagi yako iendelee kuyeyuka kama hivyo unavyoona. Unaweza ukaitenganisha yani vipisi vidogodogo kama hivyo ili iwe rahisi zaidi siagi yako kuyeyuka kwa urahisi. Na huku siagi yako ikiendelea kuyeyuka, basi utaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula. Lakini unaweza ukaongeza sukari zaidi, inategemea mwenyewe. Ukipika kwa mara ya kwanza utaona, lakini baadaye unaweza ukaongeza kulingana na mapenzi yako. Kisha utaongeza vanila kijiko kimoja cha chai, na utaendelea kuchanganya kama hivyo unavyoona, na utaruhusu mchanganyiko wako uchemke. Na ukishachemka kama hivyo unavyoona, basi kama hivyo unavyoona ukishachemka, utautoa kwenye moto ama utazima jiko lako, na kisha utaongeza unga wa ngano kikombe kimoja. Kama hivyo unavyoona jiko limezima kabisa, na utaongeza kikombe kimoja cha unga. Usiweke kikombe cha unga kabla hujazima jiko ama hujatoa sufuria yako jikoni. Na utachanganya kama hivyo unavyoona mpaka mchanganyiko wako ulainike, unga wote uishe, na utabaki na mchanganyiko kama huo unaoona hapo. Na baada ya hapo basi utarudisha jikoni na utawasha moto mdogo na kuendelea kupika sasa. Utaupika mchanganyiko wako mpaka uwe mzuri kabisa, yani uive. Kwa kama unaweza kuonja utaonja, lakini njia rahisi ya kujua kama unatumia sufuria ya kawaida, basi mchanganyiko wako utaanza kushikia chini kwenye sufuria. Lakini kama unatumia non-stick pia mchanganyiko wako utaanza kutengeneza kama ngozi fulani hivi chini, ukiugeuza kama hivyo unavyoona kutakuwa kuna ngozi fulani hivi imejitengeneza chini kama hiyo unayoiona hapo. Na inamaanisha mchanganyiko wako utakuwa uko tayari kabisa. Utautoa jikoni na utaenda kupoza kwenye bakuli ama chombo chochote. Na kama hivyo unavyoona basi utaacha kama dakika 5 hivi, si mbaya. Na baada ya hapo utaweka mayai 4 ndani ya huu mchanganyiko wako, lakini utaweka yai moja moja. Utaweka yai moja kama hivyo unavyoona, na utawhisk ama utachanganya kama hivyo unavyoona. Hakikisha unachanganya vizuri mchanganyiko wako uchanganyike kabisa. Na baada ya hapo utaongeza yai la pili, utachanganya tena. Unaweza pia ukatumia mixer ya umeme au pia unaweza ukatumia mkono kama hivyo unavyoona. Utaendelea kuchanganya na kuchanganya huku ukiongeza mayai yako mpaka mayai yote yaishe. Kwa kama hivyo unavyoona, utaendelea kuchanganya kuchanganya kuchanganya. Mchanganyiko wako utaanza kubadilika kama hivyo unavyoona, ila endelea tu, usio na wasiwasi. Mchanganyiko wako unatakiwa uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo unavyoona, unavutika kama hivyo, yani kama ribbon fulani hivi, ukivuta basi unavutika kama hivyo unavyoona. Na hapo basi mchanganyiko wako utakuwa upo tayari kabisa. Kwa hiyo tutaendelea na hatua nyingine ambayo ni kutafuta mfuko kama huu hapa unaoona, ni mfuko kwa ajili ya kuweka mchanganyiko wako. Kama hujui jinsi ya kutengeneza mfuko kama huu, tafadhali nenda kwenye description box, utakuta nimekuachia link hapo na utaiangalia, kisha utajifunza jinsi ya kutengeneza mfuko. Lakini pia unaweza ukatumia mfuko wowote ulionao ukautoboa, utaona maelekezo ya baadaye na ukaweza kuutumia. Utaweka mchanganyiko wako kama hivyo, hakikisha uweki mchanganyiko mwingi sana, na pia hakikisha unatoa hewa yote kama hivyo unavyoona, ili donati zako ziweze kutoka vizuri. Kisha utaenda utoboe tundu kama hivyo. Toboa tundu kulingana na mapenzi yako, kulingana na mapendeleo yako na size ya donut unayotaka kuitoa. Baada ya hapo basi utaenda kuchoma donut zako kama hivyo unavyoona. Hakikisha moto wako sio mkubwa sana. Moto wa kupika maandazi nafikiri mnaujua, huo ndio moto unaotakiwa kutumika hapa. Ukitumia zaidi donut zako hazitoiva na pia ndani zitafanana tofauti. Mwisho utaona zangu zinavyofanana. Lakini moto ukiwa mkali sana donut zako ndani zitakuwa kama fuko, yani fuko moja la wazi, haitokuwa kama ya kwangu. Na kama hivyo unavyoona, kama mchanganyiko wako umeutengeneza vizuri, donut zako zitakuwa zikigeuka zenyewe. Na hapo basi kama hivyo unavyoona donut zetu zipo tayari kabisa, tutaenda kuzitoa.
Na utaendelea kupika donut zingine zote zilizobaki, yani mchanganyiko wako wote uliobaki mpaka umalizane na donut zako zote. Na ukishamaliza basi donut zako zote utaenda kuziwekea sukari ya unga. Na hivyo ndo zinafanana kama hivyo unavyoona, zimejaa vizuri, ziko kama viduara, yani hautumii nguvu nyingi kabisa. Baada ya hapo utaenda kunyunyiza sukari ya unga kama hivyo unavyoona. Kama hujui kutengeneza sukari ya unga, video ninayo hapa, lakini pia nitaiacha kwenye description box, nenda bonyeze uiangalie. Utanyunyiza kama hivyo, sababu kama unavyojua donut zetu hatujaweka sukari nyingi, ndio maana nikasema unaweza kuongeza kama utapenda. Na hivyo ndo donut zetu zinafanana kama hivyo unavyoona, ndani ni hewa, yani ina vifukofuko kama hivyo, yani ni tamu ajabu, yani tamu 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 kupita maji. Siwezi kuelezea jamani. Naomba jaribu pishi hili, hizi ndo donut za KIITALIANO. Jaribu donut hizi za KIITALIANO, pika na urudi hapa uniambie umezipenda na uniambie utaendelea kupika kila siku, maana hivyo ndo itakuwa.